Hi guys, mambo yanazidi kupamba moto huku. Sasa baada ya ile video yangu ile ambayo nimepanic sasa. Ndo wanajeshi wetu wamekuja bwana. Wamenifuata wale wale siku zote. Wamekuja wamenifuata. Wananiambia Mange, sio kila kitu lazima tuwe tunakwambia, kwa sababu wewe tunachokwambia unaenda unapeleka kule. Kwa hiyo vitu vingine vinapanikisha wananchi. Ndio maana sio lazima sisi tuseme kila kitu tunachokijua. Mpaka sasa hivi wameshaingia wanajeshi wa Uganda 500. Wameshaingia. We already know. Wameshaingia wanajeshi 500. Amejaribu kuwapata na wanajeshi wa Kenya, but so far hawaja cross. Na ameshaingiza hawa 500 wa Uganda, na kuna wengine bado, yani kwamba wanaingia kidogo kidogo. Anataka waingize na hao wengine. Hiyo siku wengine atawavalisha nguo za polisi, wengine atawavalisha nguo za jeshi. Kwa hiyo wananchi watatoka pale watazani hao na wanajeshi wako nao, kumbe ni kawatoa Uganda. Akaniambia bwana, sisi tumeshajipanga tayari, tunajua nyie cha kufanya. Nyie don't panic, just trust in your army. Nyie aminini mna jeshi linalojielewa. Nyie aminini mna jeshi ambalo litawalinda. Na nyinyi inabidi mkumbuke kwamba nyinyi ndio mnaotulipa sisi, sio Samia. Samia awepo hapo, asiwepo, yoyote mwanasiasa yoyote atakayokuwepo hapo, sisi hela ya mshahara wetu uko pale pale, kwa sababu tunalipwa na wananchi, hatulipwi na wanasiasa sisi. Kwa hiyo nyinyi aminini jeshi lenu lipo. Hawa Waganda sisi tumeshajipanga. Kwanza it's so easy kwetu sisi ku identify hawa Waganda. Kiswahili chao tu na chetu vitu vitu tofauti. Yaani tukisema tuongee nao tule dakika moja, sentence moja, tayari unajua sio Mtanzania huyo. Wakaniambia wewe don't worry, hawa Waganda watarudi kwao hawana miguu, hawana mikono hao. Yaani sisi tumejipanga. Nyie cha kufanya hiyo tarehe 10, hiyo tarehe 29 tokeni. Nyie tokeni, sisi tunamaliza kazi. Hiyo tunawa promise. Nyinyi cha kufanya tokeni ndani. Hakuna cha Waganda, hakuna Mganda anakuja kufanya kitu hapa. Sisi tumeshajipanga and we know everything. Na kuhusu Mkunda sisi tayari tunajua Mkunda yuko wapi. Mkunda ndo anaye facilitate Waganda kuingia nchini. Ni Mkunda ndo anafanya hii operation yote, kwa sababu keshaona jeshi lake limeshajitoa, yani liko kivyao. Kwa hiyo anatafuta jeshi lingine sasa la kumsaidia Samia abaki madarakani. Akanambia hapa issue iliyopo. Yaani hiyo kanambia, ameniambia yani wewe umechelewa tu kupost zile jana kuhusu wale wanachimba. We already know. Na ndio maana sisi tumegoma kuwa na Samia. Tayari tunajua rasilimali wanavyochimba, wanavyoiba, wanapeleka Uarabuni, yani nchi nzima, yani nchi nzima wanaibagaza. Sisi tayari tunajua, ndio maana hatuko na rais, hatuko na rais sababu tunajua anachokifanya kwenye nchi na plani alionayo na hii nchi. Kwa hiyo nyinyi just relax. Sisi tumeshajipanga. Hao Waganda hawatowaumiza, hawatofanya chochote. Hao Waganda watarudi kwao hawana miguu hao. Kwa hiyo nyie just relax and waambie watu tarehe 29 watoke kwa wingi, watoke kwa wingi. Sisi kazi tunaenda kuimaliza. Huyo Samia hatoboi. Yaani wameniambia, yaani huyo Samia hatoboi. Hatoboi, hakuna miaka 5 ya urais wa Samia haipo. Wanaambia yani waambie Tanzania hakuna miaka 5 ya urais wa Samia haipo. Jeshi, for as long as jeshi la Tanzania lipo, haipo. Kwa hiyo guys, sasa hivi kidogo nime relax, yani the situation is under control. They know everything. Yani hakuna siri, hakuna nini, they know everything. Na wameshajipanga. Kwa hiyo sisi tarehe 29, jamani, hakuna mtu kubaki ndani. Hakuna Mtanzania kubaki ndani tarehe 29. Yaani wewe ukibaki ndani, sijui yani hakuna kubaki ndani. Ndani wabaki watoto tu. Tarehe 29 kila mtu barabarani. Tunaikomboa hii nchi kwa majangili. Na issue yote, ugumu wote huu wa Samia kuachia nchi, ndugu zangu, ni hayo makaa mawe, ni hiyo lithium, ni hiyo gesi, ni hizo gold, ni hizo mali asili ndio kina Kikwete hawataki mtu, yani wameshazishika, wanachimba sasa hivi. Samia mwanae wanachimba sasa hivi, wanapeleka makaa mawe, alafu unawaambia uwatoe madarakani hivi hivi, ndio hawaelewi kitu. Kwa hiyo tarehe 29 kila mtu atoke ndani, ndugu zangu, share this video. Maana sasa hivi mnamuona Samia kwenye speech zake kapata confidence kubwa, especially leo Kapata confidence, mimi amiri jeshi mkuu. Jeshi analoliongelea sio la Tanzania, anaongelea jeshi la Uganda. Ameshawaingiza kwa hiyo kapata confidence kwamba sasa hivi kesha lipia ulinzi wa yeye kubaki madarakani. Kwa hiyo hana haja ya kudepend na jeshi la polisi la Tanzania au jeshi la wananchi. Yani kesha wapata Waganda, ndio maana sasa hivi mnamuona yani kapata ma confidence, mimi amiri jeshi mkuu, anaongelea jeshi la Uganda.
Hi guys. So hii issue ya wanajeshi kutoka Uganda kuingia kupitia Lake Victoria, like I said, sio habari imetoka kwangu na sina uhakika nayo na sijui kama ina ukweli wowote au haina ukweli wowote, lakini kwenye situation tulionayo vitu kama hivi, yani kila information ni bora kuichukulia serious kuliko kuidharau, alafu baadaye mnakuja kuregret, unajua? Yeah. So kwangu mimi nachokiona anachojaribu kukifanya Samia, mnajua siku zote kwenye haya maandamano, hizi nchi zilizoandamana, wananchi wanakuwa wameandamana kwa muda, unaona. Kwa hiyo nchi inakuwa kwenye confusion, unajua, kwenye ile limbo haieleweki, pale ndo jeshi linapoingiaga. Kwa hiyo jeshi linapoingia kuchukua nchi kivile, linakuwa halijafanya uasi, kwa sababu nchi ilikuwa kwenye matatizo, haieleweki nani rais nani nani, yani nchi iko ndo. Kwa hiyo pale wanaingia wanachukua bila kuasi. Sasa kwa hiyo Samia anachojaribu kufanya ni kuwaondolea wanajeshi ile opportunity ya kwamba nchi ilifika sehemu haieleweki, yani watu wanaandamana haieleweki, yani ovyo ovyo. Kwa hiyo anajaribu kuyaua maandamano pale pale atakapoanza, yani yakianza pap ayamalize pap, ili jeshi sasa likose ile uhalali sasa ya kuchukua nchi. Kwa hiyo anajaribu kuyaua haraka sana, ndio maana anahangaika sasa kuwaleta hawa Waganda, kwa sababu ameshaona jeshi la polisi Tanzania haliko naye, jeshi la wananchi haliko naye, ndio maana anawatafuta hawa sasa ambao watakuja hapa sio ndugu zetu na watakuwa hawana huruma na sisi, unaona. Kwa hiyo huu ni wito kwa jeshi la wananchi Tanzania, msisubiri yani dakika ile ile wananchi wakiingia pale pale ingieni. Akisema mmeasi atajua, sisi tutawasamehe mbele kwa mbele, tumewaruhusu. Okay, atajua yeye na mwanae kama mmeasi mmenini, atajua. Kwa hiyo wananchi pale pale wakitoka ile saa 12, yani nyie saa 12:30 mnaingia mnachukua nchi. Yani wachekini tu wananchi wakiingia tu pale pale, msisubiri mpaka Samia alete wale watu wake kuja kusquash yale maandamano, kwa sababu hiyo ndio plan yani alionayo. Anajaribu kuwaondoleeni nyinyi uhalali wa kuchukua nchi kwa kuyamaliza yale maandamano haraka pale pale. Ndio maana analeta watu sasa kutoka nje kuja kumsaidia. Okay, so lazima wanajeshi wetu pale pale maandamano yakianza pale pale, hapo achaneni na Mkunda. Mkunda yuko na Samia, yani Mkunda yuko na kina Kikwete kule, yani haelewi kitu kwa sababu naye anapewa.